Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa kutoka Naivasha tuelekee kwingine ambapo gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alilazimika kubadili mawazo yake kuhusu tishio lake la kuondoa na kusafirisha miili ya wahasiriwa wa Shakahola ambazo zimehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi hadi Nairobi. Hii ni baada ya kutembelea chumba hicho kukagua hali ya kontena zinazohifadhi miili hiyo tayari kwa kuondolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti hapo kesho. Wakati wa hafla hiyo katika eneo bunge la Magarini Alhamisi, ambayo pia ilihudhuriwa na waziri wa jinsia Aisha Jumwa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, gavana aliipa serikali ya kitaifa hadi hapo kesho kuondoa miili ambayo maafisa wake wangechukua kontena hadi Nairobi. Mung'aro alilalamika kuwa serikali ya kaunti inatozwa gharama kubwa za umeme kutokana na nguvu zinazounganishwa kwenye kontena hizo na kwamba miili hiyo ilikuwa ikitoa harufu mbaya.
But what I'm saying, I visited today the facility here at Malindi where the bodies of Shakahola are stored, and also the bodies of our morgue. And we have had a meeting with the team on the ground headed by the director here, Homicide, and we have a way forward. At least we know now that they have started collecting bodies. One problem has been solved is there's no smell. There's a bit of smell on the other side of the morgue, but this other side there's no smell. We have agreed that they will now fast track on releasing bodies whenever they have the reagents and then and the DNA, so that we can clear this issue as quickly as possible, so we can go back to normalcy. The rest who will not be identified, I think already the CS Kindiki have gazetted a section of Shakahola. There will be a monument. Maybe when that time comes, they will probably have a way forward on probably listing up the people and putting names there and become a museum.